Yuko wapi?
Faisal hayupo ndani?
Eh, Hayupo.
Huyu fangu toka kaenda Ubanda. Kaenda Ubanda ninapomjua Fei. Saizi hayupo. Ubanda tena kupeleke fyangu.
Twende.
Fei!
Kelele za nini katika nyumba za watu sasa hivi?
Kelele nini namtaka Fei?
Unamtaka Fei anakaa hapa.
Sikia lala nikwambie. Huyu mwanamke ndo anayemfanya Fei asitulie nyumbani. Awe cha pombe, asisikie la mwazini wala mnadiswala. Mwangalie macho yake.
Kwa taarifa yako huyo Fei hapa ndo kafika, sawa? Mwangalie sura yake ilivyokuwa nyembamba, atafika hata sia zangu.
Unavyonidanganya.
Narudi kwa mwenye upe kaa kwela tangu anakutamani sana. Mmetoka huko mpaka hapa kwangu kuleta ngondi ngoni zenu hizo. Nyie hamjielewi.
Wewe upe ndo unamfanya Fei avurugwe. Si una taarifa?
Sasa mbona ana muda naye? Mbona ana muda naye?
Kakwambia nani?
Muda wote anakuja kwangu.
Kakwambia wewe ungekuwa unampenda.
Ukiona hivyo kakolea.
Kwa hizi pombe zako.
Kakolea.
Wewe ungekuwa unampenda ungempeleka baa.
Wewe sikiza nikwambie, mwenye sura nyembamba atafika hata sia dhambi.
Ungekuwa unampenda ungempeleka baa.
Huyu kakuzoazoa huyu mwendazimu mwenzio kuja kukuleta hapa. Tena hiyo mwanzo mwisho nitawazibua vibaya mno.
Sikia nikwambie paka mweusi.
Dada, kuwa mstaarabu basi kidogo.
Usikie? Sikia nikwambie paka mweusi.
Wewe mimi sio dada yako.
Uwe upo unaona hapo ndo kautaka Fei.
Sawa, sio dada yako mtaima, waangalie viguu vya.
Lela niache. Lela niache. Ungeka ubanda, ungeka ubanda.
Nenda, una swaga. Una swaga.
Nenda huko.
Kwa taarifa yako, kwa taarifa yako, hii ngoma gari hamna lolote.
Unapenda ungempeleka taputapu. Unapenda ungempeleka taputapu. Watakumla kakaangu, watakumla kakaangu.
Nendeni zenu huko.
Mwangalie vile.
Hao angalie vijuso wakubwa nye.
Wewe mbwa mweusi wewe. Toka hapa, watu weupe tu.
Siongei na vijuso, waangalie viguu vyao.
Watu weupe. Na akifa utamla nyama yule.
Kwa taarifa yako nitamla ndio.
Akifa utamla nyama.
Yaani hapa ndo kafika.
Mwangalie kilemba chake.
Waangalie vile sura yake ilivyokuwa mbaya.
Wewe mchanga, wewe mchawi, wewe mchawi.
Hao hamna lolote. Nendeni viguu tafikiri fito. We, hii ngoma ya gari.
Leila.
Faisal, una muda gani tangu ufahamiane na Leila?
Mwaka mmoja hivi.
Mwaka mmoja. Wow. Hivi una plani gani katika maisha yako?
Na plani kubwa sana. Sitaki kutoka nje sana na upande wa baba yangu. Nataka nipite njia zile zile. Baba yangu ni mfanyabiashara. Kwa hiyo plani zangu mimi kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa sana katika nchi yetu na hata Kiafrika kwa ujumla na kidunia kabisa kiujumla, inshallah. Yeah.
Na kitu kingine. Hivi unawashauri nini vijana ambao wanaotumia madawa ya kulevya? Yaani kama bangi, pombe, masigara yasiyoeleweka. Kama wewe kijana, unawashauri nini vijana wenzio?
Kiukweli madawa ya kulevya sio kitu kizuri. Pombe pia sio kitu kizuri. Na ndio maana hata kwenye vitabu vya dini Mwenyezi Mungu amepiga marufuku vitu hivyo. Kwa hiyo kwanza madawa ya kulevya yanapoteza nguvu kazi ya taifa. Alafu pia madawa ya kulevya yanarudisha uchumi nyuma, yanakwamisha maendeleo ya taifa. Kwa hiyo apige marufuku hivi vitu, na mimi pia na sipendelei hivi vitu viendelee kutumika kwa vijana wenzangu. Lakini pia hata kwa vijana ambao wanatamani kuingia huko kwa sababu ya changamoto za maisha au vitu vya hapa na pale, mapenzi au nini, siwashauri waingie huko. Na waomba wasijihusishe kabisa na mambo hayo. Ni hatari kwa kweli. Yeah.
Faisal, nina swali moja la mwisho.
Wewe uliza hata 10.
Kwa mfano mimi nakuja pa daktari wako nakuletea bangi, pombe na maziwa, utachagua kitu gani?
Nilijua utamuongezea na Leila hapo. Okay. Kiukweli kwa binadamu ambaye mwenye akili timamu, ukiletewa sumu, kinga na tiba, lazima utakimbilia kinga. Sawa, kwa sababu maziwa yana faida kubwa sana katika mwili wa binadamu. Achia mbali tu kwa kiburudisho, lakini pia ina virutubisho vingi, ni kinga, ni tiba katika mwili wa binadamu. Hata Mwenyezi Mungu pia ameyasifu maziwa katika Qur'an. Kwa hiyo binafsi nitakimbilia maziwa. Tena hata ukinipa dumu kubwa, ukiweka hapo dumu kubwa, siwezi nikamimina eti glasi moja nikamimina kidogo. Nachukua dumu zima na kuachia ile misumu yako ubaki nayo mwenyewe. Yeah.
Ama kweli mgonjwa wangu umepona. Nimefurahi sana kusikia hivyo.
Kweli?
Mm.
Sabla, mimi uzalendo umenishinda, siwezi tena kufanya kazi. Mtanisamehe, mnisamehe.
Leila mdogo wangu, usio na wasiwasi wowote. Kwanza nashukuru sana kwa kazi nzuri uliyoifanya.
Nimemaliza kazi.
Yaani umefanya kazi nzuri mdogo wangu. Umefanya Faisal arudi katika hali yake ya kawaida, yaani amepona kiakili na kiafya pia. Kwa hiyo kwa sasa hivi mdogo wangu Faisal ataendelea na maisha yake, na wewe ni ruksa kwenda kuolewa.